Peoples! Mmechoka? Mmechoka? Naomba tena kwa heshima kubwa sasa nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye kwetu leo ni mgombea urais wa Zanzibar kwa niaba ya vyama vya Ukawa, ndugu yetu, baba yetu Maalim Seif Sharif Hamad. Karibu sana Mheshimiwa Simba.
Ukawa, Peoples, Peoples, haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki. NCCR Mageuzi, moto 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 moto. Kweli nchi iko moto sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema na mwenyekiti wa mkutano mkuu huu wa Chadema, Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Taifa, Mheshimiwa Dr. Makaidi, mwenyekiti wa chama cha NLD, Mheshimiwa Edward Lowassa, mgombea wa urais wa Ukawa kupitia Chadema, Mheshimiwa Juma Duni Haji, mgombea mwenza wa Ukawa kupitia chama cha Chadema, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, waheshimiwa wawakilishi wa mabalozi, waheshimiwa wageni kutoka nchi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa na tukaufanya mkutano mkuu huu kwa salama na amani, na tukaweza kupata mgombea urais na mgombea wake mwenza kupitia Ukawa na chama cha Chadema. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tumalize salama usalimini na yasitokee yaliyotokea kwa wengine. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu kwanza nikushukuru na kukupongeza wewe mwenyewe binafsi kwa jinsi ulivyohangaika. Mimi najua kwa muda wa wiki mbili Chairman Mbowe alikuwa halali, najua hivyo kabisa, lakini bado ukimwangalia unamuona yuko fresh wakati wote.
Na kushukuru na kupongeza kwa kuweza kuandaa mkutano huu kwa mafanikio makubwa sana. Na kushukuru wewe na kamati kuu yako na baraza kuu lote kabisa. Mmefanya kazi kubwa. Mimi ni katibu mkuu wa chama, najua kazi ya kuandaa mkutano mkuu ilivyokuwa ni nzito kabisa. Lakini mmeifanya vizuri, na hiyo ni dalili tosha kwamba katika UKAWA kuna uwezo mkubwa kabisa, na wale wenye wasiwasi kwamba UKAWA hawatoweza kuendesha nchi hii, hao kwa kweli ni watu wenye mawazo yaliyopitwa na wakati. UKAWA tuna rasilimali zote, na kubwa tuna rasilimali watu wa kuweza kufanya kazi zote, na mafanikio ya mkutano huu ni ushahidi huo kabisa. Hamkutaka msaada wa CCM nyie, au mlitaka? Mmefanya wenyewe tu na mmefanikisha kuliko wao. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kuchaguliwa kwa kauli moja na mkutano mkuu wa Chadema. Na mimi naamini mkutano mkuu huu umefanya kazi kwa niaba ya UKAWA. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa kwa kuchaguliwa kwa kauli moja kuwa mgombea atakayepeperusha bendera ya Chadema na ya UKAWA katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Nataka niwaambieni, hamkufanya makosa. Mmemchagua mtu ambaye anazo sifa zote za kuwa rais wa Tanzania. Anazo sifa zote za kuwa rais wa Tanzania. Ukisema uzoefu, uzoefu upo hapo. Ukisema elimu, elimu ipo hapo. Ukisema kuwahurumia wananchi, huruma ipo hapo. Lolote lile ambalo kiongozi anahitaji kuwa nalo, kiongozi hasa ya ngazi urais ambaye anatarajiwa awe ndiyo baba wa familia ya Watanzania wote, Mheshimiwa Lowassa anazo sifa hizo kabisa. Kwa hivyo hamkufanya makosa, shabaha mmeitunga ndipo. Kwa hivyo pongezi sana Mheshimiwa Lowassa, na nakuombea dua inshallah Watanzania wakuchague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa zaidi ya 70% ya kura zote za Tanzania inshallah. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Juma Duni. Juma Duni namjua sana. Tumekuwa pamoja katika chama cha CUF kwa muda mrefu na anayependa CUF. Kaja Chadema, Maalim kweli ni Chadema mie? Kaambia kwa kufikia malengo tuliyokusudia huna budi wende. Na malengo yetu si mengine kuhakikisha hili dubwasha hili lenye mizizi mirefu kabisa tunaling'oa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu litang'oka bara, litang'oka Zanzibar kabisa, linakwenda, litakwenda tu, pamoja na mbinu zao zote chafu, lakini hakuna nguvu zaidi kuliko nguvu za wananchi.
Watanzania washaamua. Watanzania washaamua, CCM basi. Hili ni wimbi. Anayepambana na wimbi ataumia kifua chake mwenyewe. Hawezi kuzuia mafuriko haya. Mheshimiwa Lowassa, ondoa wasiwasi. Wewe ni rais ujaye wa Tanzania. Ni rais wa Tanzania anayesubiri kuapishwa. Na Mheshimiwa Juma Duni ni makamu wa rais unaosubiri kuapishwa. Na Maalim Seif ni rais wa Zanzibar anayesubiri kuapishwa. Watake wasitoke, wasitake, watatoka, watatoka, watatoka. Wimbi hili kubwa, wananchi, wimbi hili kubwa. Kuna watu wanakuja Chadema, kuna watu sasa hivi nimeambiwa kwamba natakiwa nikawapokee viongozi wakubwa wa CCM wanaingia CUF. Kwa hivyo ni wimbi. Leo ikiwa mwenyekiti wa wenyeviti wa mikoa ya CCM Mzee Msindai kaona ukweli, wewe huko uliko, wewe unajiita mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ati mwanachama Chama cha Mapinduzi, na wenye Chama cha Mapinduzi ni kina Msindai. Na Msindai leo kaja tena hadharani kabisa, sio kujificha, wazi wazi kabisa. Asante Mzee Msindai, asante sana na wenzako wote kabisa. Na hii nasema ni manyunyu, mvua bado. Haya ni manyunyu, mvua bado. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki nichukue muda mrefu. Nataka kusema mambo mawili tu zaidi ya hayo. La kwanza ni kwamba kuna gazeti moja nasikia limetangaza kwamba Profesa Lipumba amejiuzulu. Gazeti lakini mwalijua la nani? Hao ambao kwa kweli wanataka kutuchafua, kutukoroga, na magazeti yao yanaripoti hivyo. Mimi ndio katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, na katiba yetu ya CUF inasema wazi wazi, kiongozi wa ngazi ya taifa au ngazi yoyote yule akitaka kujiuzulu anaandika barua kwa katibu wa mamlaka iliyomchagua au kumteua. Sasa profesa alichaguliwa na mkutano mkuu wa taifa wa CUF. Mimi ndo katibu wa mkutano mkuu wa CUF. Mpaka dakika hii sijapata barua yake ya kujiuzulu. Mpaka dakika hii. Na mimi jana nawaambia, mpaka saa 4 za usiku nilikuwa naye. Mpaka saa 4 za usiku nilikuwa naye. Wala hakunionyesha dalili, wala hakuniambia kwamba anajiuzulu. Alonambia wape salamu kwenye mkutano wa Chadema kesho. Yeye hatoweza kuja. Kwa hivyo nasema hizi taarifa mkizipata lazima mzichuje. Watu wana malengo yao. Sawa sawa. Watu wana malengo yao. Sawa. Hilo la kwanza. La pili, Jana tulipokuwa na mashauriano na rais anayesubiri kuapishwa, Mheshimiwa Lowassa, aliniuliza suala, Maalim wewe, hawa jamaa wanavumisha sana kwamba wewe utavunja muungano, kweli? Nikacheka. Nikamwambia Mheshimiwa Lowassa, hebu tafadhali huyo anayesema hivyo akwambie maneno hayo nimeyasema wapi? Maana kuna watu wanatunga hadithi zao, wanaziamini wenyewe, halafu wao wenyewe ndio wanazisambaza. Kamwambia Mheshimiwa Lowassa kwamba msimamo wangu juu ya muungano umeelezwa katika katiba ya wananchi, katiba ambayo CCM walipiga mateke. Lakini Mungu akijalia, kwa kuwa tuna matumaini makubwa, Mheshimiwa Lowassa na Mheshimiwa Juma Duni mtakuwa rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, na mimi mwenzenu nitakuwa rais wa Zanzibar. Na kwa kuwa tuna hakika tutapata wabunge wengi katika bunge la Jamhuri ya Muungano, kazi yetu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha katiba ya wananchi inapita. Katiba ya wananchi inapita. Sawa sawa. Katiba ya wananchi inaeleza vizuri kwamba tubadili muundo wa muungano, tuwe na serikali ya Tanganyika, tuwe na serikali ya Zanzibar, na tuwe na serikali ya pamoja ya muungano. Finish. Huo ndio msimamo wangu wananchi. Sawa sawa. Tunataka mamlaka kwa Zanzibar, mamlaka kwa Tanganyika, halafu sote tukutane kwenye muungano pamoja. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nimalizie kwa kusema kwamba kama alivyosema Mheshimiwa James Mbatia, tumefika hapa, tulipofika ni pakubwa sana, lakini kwa sababu viongozi wetu wamefanya kazi kubwa, kwa hivyo tumepata mafanikio haya, lakini hatujafika mwisho wa safari. Sawa sawa. Mwisho wa safari tutafika tarehe 25 Oktoba. Kwa hivyo kipindi hichi ni kipindi cha kazi. Kama alivyosema Mheshimiwa Mbowe, hakuna wala amenasema sio kulala tu, hakuna kusinzia, kwa sababu ukisinzia hawa jamaa hawa wanaweza wakadokoa. Sawa sawa. Hapana hata kusinzia. Sawa sawa. Lakini la pili, lazima tuwe waangalifu kulinda umoja wetu. Sawa sawa. Watafanya kila njia hawa kutaka kutugawa, tusikubali. Sawa sawa. Tusikubali. Sawa sawa. Sisi nguvu zetu ni umoja wetu, tuutunze umoja wetu. Sawa sawa. Muko tayari kwa kazi? Muko tayari kwa kazi? Muko tayari kumpeleka Mheshimiwa Lowassa na Juma Duni Ikulu? Basi mshamaliza mambo, wanakwenda Ikulu hao moja kwa moja, hakuna kizuizi. Sawa sawa. Haki Peoples, NCCR Mageuzi, moto moto moto, Ukawa. Asanteni sana.